وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha alikhwatu alkiram, enyi ndugu zangu watukufu Waislam, katika jilsa hii au hilqa hii ya baada salatu alfajr, mzee wangu ambaye kwamba huwa anatoa kalma almustafida, tena kalma ambazo huwa zina faida kubwa, kaniomba kwamba sehemu hii leo nikae mimi niuwakilishe, na nikaitikia wito huo kutoka kwake, na nitasema ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu risala hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa jana nimekusudia kuitoa wakati wa salatu al-isha, lakini sheitani akangandisha niliposwali sikuenuka. Niswali isha pale, nikajiuliza nienuke nisienuke, lakini pawa iliyojaa ikawa nsienuke na sikuenuka kweli. Na kwa taufiki ya Allah, nafasi hiyo hiyo ambayo nilikata kuienuka jana ananipatia tena hiyo hiyo. Nikasema hakuna budi kuufikisha ujumbe huu kwa umma wa Kiislamu, liyastafidu, ili wapate kufaidika. Ama ujumbe wenyewe ambao nitaugusia kwa dakika hizi 25, dhikrullah wa fadlihi, ni kumtaja Mwenyezi Mungu na fadhila zake, fadhila za kumtaja Allah tabaraka wa taala. Utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ima ni kwa kuisoma Qur'ani, ama ni kwa kuleta istighfar, au ni kwa tahlila wa tasbiha wa takbir. Zote hizi wakati Muislamu anapodumu nazo, fadhila zake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Suratu Ali Imran, ukurasa wa mwisho kabisa, anawakumbusha wanadamu na Waislamu akiwaambia, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika jambo zima la uumbaji wa mbingu na ardhi, la ayatin, swala hili na kazi hii iliyotendeka kubwa ya miujiza, kuna aya, kuna alama tosha. Alama hii inatuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiitazama mbingu kutoka mwanzo wa macho yako mpaka mwisho na ukarudi kwenye ardhi ambayo kwamba tunatembea kila kona za dunia, kwa wale ambao kwamba wana maarifa wanajua kweli hapa Allah yupo, kwa sababu si uumbaji wa mchezo huo. Kisha Allah anasema kwenye kuumba huku tulikoumba kwa mbingu na ardhi, wama masana min lughub, hatukuchoka kwamba eti tulifanya kazi kubwa mpaka tukachoka. Anasema la ayatin, kwenye kazi hii ya mbingu na ardhi kuna alama tosha ambayo kwa mwanadamu hahitaji hata kuuliza fatwa ama jambo, inatosheleza kuitazama mbingu na ardhi akapata fatwa ya jambo lake na akamcha Allah tabaraka wa taala. Haitoshelezi kwa mwanadamu akaja akauliza, sasa hiyo dalili iliyokataza miraa na mugoka iko wapi? Haitoshelezi kwamba inatosheleza kuiona mbingu na ardhi vile ilivyo, akaacha vitu hivyo. Anataka pia apatiwe aya hizo zilizoharamisha migoka, zilizoharamisha Pombe, yani haijamtosha utazamaji wake wa mbingu, wala hajatosheka kwa ardhi ilivyokuwa, anataka pia asomewe na aya zingine. Anasema liulil albab, inatosheleza ardhi na mbingu kwamba ni aya, ni dalili tosha kwa uwepo wa Allah, lakini kwa wenye mazingatio na akili, kwa watu wenye maarifa, ndio itatosha kwamba utazamo wao wa mbingu na dunia wamche Allah tabaraka wa taala. Allah anawatoa watu kwamba hawa watu kuna wenye maarifa, kuna wenye akili, wakishaitazama mbingu vizuri, wakashatazama dunia na ardhi vizuri, inatosheleza hii kwamba iwe ni sababu na alama tosha ya wao kufanya nini? Kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anawatoa hawa wenye akili ni kina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anawaeleza, mashallah, huyu ana akili sana, amejenga nyumba ile, mtoto mdogo kwa anaonekana mtoto mdogo, kijana wa miaka michache, kashajenga nyumba, kashanunua na gari lake, kashapata kadha na kadha, huyu ana biashara zake bana, huyu ana akili huyu. Hawa sio wenye akili. Mwenyezi Mungu anawataja wenye akili. Wenye akili kina nani? Alladhina yadhkuruna Allah, wenye akili ni wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala, wanaosali kwa ajili ya Allah, wanaosoma Qur'ani, hao ndio wenye akili. Tena alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wale wanaomtaja Allah hali ya kuwa wamesimama na hali ya kuwa wameketi, wa ala junubihim, na hata kama wapo kwenye kulala kwao, hata kama wamejilaza, lakini bado utajo wa Allah uko katika mdomo wake. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na watosheki na kumtaja Allah tu, wakikaa wanafikiria namna gani Allah kaiumba mbingu na ardhi, alafu anaomba rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola wetu, hujavileta vitu hivi vizito, mbingu na ardhi hujaziumba bure, faqina adhaba nar, tuokoe tukinge kutokamana na adhabu ya moto. Hawa ndio watu wenye nini? Wenye akili. Sasa ikiwa watu wenye akili ndio hawa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anawataja, sio wale waliojenga nyumba kwa wakati wa umri mdogo, wala sio wale waliotengeneza biashara nzito nzito. Mwenyezi Mungu anataja wenye akili kwamba ni wale wanaomtaja Allah daima kwenye hali zote, wakiwa wamesimama au wameketi au na pia wakikaa wanafikiria namna gani Allah tabaraka wa taala alitengeneza sakafu hii ya mbingu, haina nguzo, haina vigingi kwamba ibaki huko. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza wenye maarifa. Kwa hiyo Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Imam Muslim, hadithi nambari 2676, kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira ni sahaba nambari moja aliyehifadhi maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yasiru fi tariqi Makka, alikuwa Mtume akitembea kwenye barabara zile za Makka. Hapa Abu Huraira yuko pamoja na Mtume, anaeleza ya kwamba Mtume alikuwa siku moja anatembea kwenye zile zichochoro za Maka zile, famarra ala jabal, Mtume akapita kwenye mlima, akapita kwenye jabali, yuqalu lahu Jumdanu, akapita kwenye jabali linaitwa Jumdani, sio Jundani, Jumdani. Kapita kwenye jabali hili Mtume alayhi salatu wasalam.
Faqala, kisha Mtume akasema, siru hadha Jumdanu, enyi masahaba zangu tembeeni, huu ni mlima wa Jumdani. Kwa nini Mtume anawaambia masahaba zake tembeeni? Hapa tulipofika, huu ni mlima wa nini? Wa Jumdanu, bimaana ni mlima huu uko peke yake na jina lake unaitwa Jumdan. Kisha Mtume akawapatia risala hapo, akawaambia sabaqa almufarriduna, tembeeni masahaba zangu, na huu ni mlima wa Jumdan. Sabaqa almufarriduna, wamekuwa peke yao kabisa, wamepwekeka kabisa wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala. Bimaana Mtume anawapigia mfano ya kwamba huu mlima wa Jumdan ama Jabalu Jumdan ni jabali ambalo liko peke yake, wanaomtaja Allah wameshatangulia, wako peke yao kama mfano wa huu mlima. Wanaomtaja Allah wamepata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu, wako kivyao kabisa duniani na akhera, mfano wa huu mlima. Bimaana wanaomtaja Allah fadhila zao wanakaa mbali na watu wote, kama ulivyokaa huu mlima wa Jumdan. Qalu, masahaba wakasema, wama almufarriduna ya Rasulullah, ni kina nani hao mufarridun, hao wanaompwekesha Allah, hao watakaokaa peke yao siku ya Kiyama, ni kina nani hao? Mtume akasema adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, wale Waislamu wanaume na wanawake ambao wanamtaja Allah kwa wingi, wanamtaja Allah kwa wingi, kila wakikaa ndimi zao midomo yao haijatulia. Leo mwanadamu au Muislamu anakaa kimya mpaka ananuka mdomo, badala mdomo wake uwe majimaji kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume anasema hawa ambao wako peke yao kivyao na fadhila zao ni wale wanaomtaja Allah kwa wingi, wanaume na wanawake. Naye Mwenyezi Mungu akasema hawa wenye akili salama waliokuwa na maarifa ni wale wanaomtaja Allah wakati wamesimama au wameketi au hata kama wamepalala kupumzika, wao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wana akili za kutosha. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, sabaqa almufarridun bayana sallallahu alayhi wasallam. Hapa Mtume anabainisha, anaweka wazi manzilatu dhakirina Allah, cheo cha wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu hapa, Mtume hapa anabainisha, anaweka wazi manzila, ile cheo ambayo kwamba wanaikuta wanaomtaja Allah tabaraka wa taala, wa annahum qad infaradu wa sabaqu ghairahum, kwamba wao wameshatangulia, wako mbele na wamekaa mbali na kila mmoja wao, wako kivyao, wana fadhila za kivyake kabisa hawa. Wewe unafikiria anakuwa sawa aliyokuja salatul fajr na ambaye bado amelala nyumbani kwake? Wako sawa? Hawako sawa. Wewe unafikiria wapo sawa mtu ambaye kwamba sasa hivi amekaa kwenye musalla wake, mwanamke au mwanamume anayesoma Qur'an ila buzughi shams, mpaka jua lichomoze, kisha asimame asali rakaa zake mbili? Mtume anasema yule atakayeswali salatul fajr alafu akabakia kwenye musalla wake yadhkurullah, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza, kisha akasimama akasali rakaa mbili, ni sawia na mtu aliyetekeleza ibada ya hija na umra tamatan tamatan tamatan, ni sawia na mtu aliyetekeleza ibada ya hija na umra tena iliyokamilika iliyokamilika iliyokamilika. Mtume anakariri maneno haya mara tatu.
Kwa nini wasitangulie wanaomtaja Allah tabaraka wa taala? Walakin fadhaili hizi, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah anasema wallahi, nafsi haiwezi kutambua kile kilichofichwa kwenye pazia ya macho yake. Yale matendo hatuwezi kuona fadhila hizo mpaka ile pazia iondoke, na pazia kuondolewa ni wakati mwanadamu anaondoka duniani. Jazaan bima kanu ya'malun, anasema malipo ni kwa bidii ya matendo watu wanaofanya. Walaqad kunta fi ghaflatin min hadha, Suratul Qaf. Anamwambia mwanadamu wakati wa pumzi yake ya mwisho, wallahi ulikuwa umeghafilika na haya haya, ulikuwa umeghafilika nayo, kwamba kumbe kuna kumtaja Allah na fadhila zake ni kubwa, kuna salatul fajri fadhila zake ni kubwa, kuna saum ya siku ya Jumatatu na Alhamis fadhila zake kubwa, kuna ayyamul bidh ina fadhila kubwa. Haya ulikuwa umeghafilika nayo bana. Fakashafna anka ghitaaka, leo tunaondoa kizibo kile cha macho yako, upofu tunauondoa. Sote hatuoni hapa, siku ya mauti tutaona. Fabasaruka alyawma hadid, Allah anamwambia mwanadamu wakati huo, wallahi kuona kwako kwa leo ni chuma, bimaana unaona vikali mno. Kama ni moto unauona kwa macho yako, kama ni janna unaiona, kama ni malaika unawaona, kama ni mbingu kwamba ina milango, milango ya mbingu unaiona. Sasa hivi tukiambiwa mbingu ina milango tunaamini, tunakubali. Tukitazama tunaona sakafu tu haina tatundu, lakini kumbe kuna milango huko. Ataiona milango hiyo anaondoka duniani siku hiyo, na hawezi regesha mrejesho kwamba jamani, milango ile, hawezi. Walaqad ji'tumuna furada, Allah anamwambia tena mwanadamu, leo umetujia peke yako, hakuna gorofa hapa, hakuna gari hapa, hakuna nini wala nini. Walaqad ji'tumuna furada, wallahi umekuja peke yako, viwanja vyote umeviacha duniani, hata jinsi zako ziko huko, umevishwa nguo moja. Kama khalaqnakum awwala marra, tena umekuja kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Wataraktum, na mukaacha kila kitu, ma khawalnakum waraa dhuhurikum, vile vilivyokuchezeeni nyuma ya migongo yenu, vile vilivyokufanyeni mwache utajo wa Allah nyuma ya migongo yenu, vyote mmeviacha. Safari hii watakaofaulu ni wale aliowataja Mtume, sabaka almufarriduna, wametangulia mbali wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala, hao wametangulia. Kwa hiyo hadithi hii Mtume akawa anaeleza na kubainisha fadhail na manzila za wanaomtaja Allah tabaraka wa taala, ya kwamba wao wako mbele ya kila mmoja wao, binili darajati alula fi ljannat, kwa kupata daraja za juu kwenye pepo. Yule anayekaa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, huyu ametangulia mbali. Mtume anaeleza ya kwamba amejizolea daraja za juu huko peponi. Man talaba alula sahira layali, wanasema wenye kusema, anayetaka mambo ya kitukufu ya juu basi anakesha usiku. Anayetaka fadhila za juu anaamka na kuja fajri. Na mambo haya Mwenyezi Mungu amewekea ukungu kwenye macho, pazia, hatuwezi kuziona fadhila hizo mpaka malakul mauti aje. Akishafika malakul mauti, ile pazia inaondolewa, tara kulla shay, unaona kila kitu, unaona everything. Sasa hapo kisha kuwa unaona, Mwenyezi Mungu anakuambia wallahi, umetujia peke yako, Hauna sanduku, hauna kabati, hauna kitanda cha gari, hauna chochote. Si tunajipiga vifua bana, nani wa kitanda juzi 75,000 utakiacha ukalale udongoni kwenye matope. Si unakosa salatu fajr kwa sababu kitanda chako cha 75? Unakosa salatu fajr kwa sababu nyumba yako ni nzuri. Sasa hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam anabainisha ya kwamba manzila ya wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala peponi ni manzila ya juu mno. Washabahahum bijabali Jumdanu, Mtume akawafananisha watu hao na mlima wa Jumdan, ya kwamba mlima huu uko peke yake, an ghairi min aljibal, kutoka kwenye milima mingine. Jumdanu uko Maka, uko mlima wa peke yake kabisa, mingine uko pamoja pamoja, huo uko peke yake. Kwa wanaomtaja Allah nao wana fadhila za kivyake, kama mfano wa mlima Jumdan. Nikimalizia na hadithi nyingine ya pili ya Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume anasema khaslatani, tabia mbili, tabia mbili, la yahsihima abdun, tabia hizi hatozishika na kuishi nazo yeyote katika waja, na lau atazikamata vizuri aishi nazo mja Muislamu, illa dakhala aljanna, mwisho wa tabia hizo kuingia peponi. Wewe unafikiria tabia gani? Tabia mbili tunasema la yahsihima abdun, hatozidhibiti na kuishi nazo yeyote katika waja, isipokuwa tabia hizo atakayeishi nazo barabara mpaka wakati wa pumzi yake ya mwisho, pahali atakapoingia baada ya pumzi yake ni peponi. Wahuma yasirun, na tabia hizo ni nyepesi sana. Tunasema hizo tabia hizo sio kwamba ni ngumu, zitatoa mtu jasho, zitachosha. Hapana, ni tabia nyepesi sana. Waman ya'malu bihima qalilun, lakini la masikitiko, pamoja kwamba ni jambo jepesi, ni tabia nyepesi, watakaozifanyia kazi tabia hizo na kuishi nazo tabia hizo ni watu kidogo sana. Sabaka almufarridun, wametangulia wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume anatuambia kuna tabia mbili hatozishika Muislamu wa kisawasawa akaishi nazo, na ikiwa atazishika akaishi nazo mpaka pumzi yake ya mwisho imtoke, huyu hakuna sehemu nyingine ya kuishi akhira ila ni wapi? Peponi. Tabia hizi usishangae kwamba ni ngumu. Tunasema hapana, ni nyepesi mno, lakini kina nani watazifanyia kazi ila kidogo tu. Acha tuzitaje, na ndio tutaona kwamba kweli watendakazi wa tabia hizo ni wachache. Tunasema wale watakaozifanyia kazi tabia hizo ni kidogo. Tabia ya kwanza, Mtume akasema yusabbihu Allahu ahadukum dubara kulli salat. Tabia ya kwanza ni kumsabihi Mwenyezi Mungu kila mmoja wenu kila baada ya swala. Dhikrullah, sio kwamba ameswali atoke mbio ende zake anachelewa kazini. Ile kazi kuchelewa ni kwa sababu imekosa baraka. Sisi kazi zetu hazina baraka, biashara zetu hazina baraka, ndio sababu kila siku tuko mbio. Tuna wakati kwamba mtu akae asome Qur'ani, hatuna. Qur'ani hii ikishuka, masahaba wengi walikuwa watu wazima na waliisoma Qur'ani kwenye mkao wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume mwenyewe inamshukia Qur'ani ni mtu ana miaka 40, anaambiwa na Jibrili iqra, anasema ma ana biqarii, mimi si msomi, nasoma nini? Ana miaka 40 naye alifundishwa Qur'an mpaka akaishika na akaifundisha umma. Leo kijana wa miaka 20 25 hataki kusikia masala hayo kabisa, ati akae hajasoma Qur'an msikitini, afundishwe, aambiwe hii ni madda inakazwa inavutwa, hii ni shadda inakazwa, hii ni nasba ina haraka fulani, hii ni fatha, hii ni kasra, hii ni aambiwe hivyo. Ah bana, Nimeenda kule kwa ustadhi, ananiambia nianze kwenye alifu. Sasa tukaanzie wapi? Utakaoanzie wapi? Mtoto akishazaliwa anaanzaga na kulala pale kwa kitanda hivi akibebwa mpaka mwisho akainuka aketi, mwisho atambae, ama uanza kutembea. Sasa Mtume anasema tabia ya kwanza, yusabbihu ahadukum, yusabbihu Allahu ahadukum dubura kulli sala. Tabia ya kwanza nyepesi ambayo wanaoifanyia kazi ni wachache ni kumsabihi mmoja wenu amsabihi Allah kila baada ya swala ashran, mara 10 tu, bimaana subhanallah, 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 mara ngapi? Mara 10. Sio tena ile 33 iko hiyo, ni hadithi mbali na kuna hii Mtume anasema mara ngapi? 10. Wayahmaduhu ashran, kisha amsifu Allah mara 10. Alhamdulillah, alhamdulillah, mara ngapi? 10. Wayukabbiruhu ashran, kisha amtukuze Allah kusema Allahu akbar mara ngapi? 10. Tukitazama tasbihi 10, tahmidi 10, takbira 10, ni nyepesi au ni nzito? Ni nyepesi. Sadaqa Rasulullah, kama alivyosema ukweli Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba tabia hii ni nyepesi sana, lakini watakaofanya kazi ni watu kidogo kidogo sana. Kumsabihi Allah mara 10 na kumsifu Allah mara 10 na kumtukuza Allah mara 10 ni jambo jepesi. Watakaolifanyia kazi jambo hilo ni watu wachache, na ni kweli jambo hili kila baada ya sala tuishi nalo, ni jambo jepesi, lakini watakaoishi nalo ni wachache. Mtume akasema fatilka mi'atu wa khamsuna, hizo subhanallah 10, Allahu akbar 10, alhamdulillahi 10, salatul fajr, salatul dhuhr, salatul asr, maghrib na isha, hizo ni 150, kwa sababu 30 alfajiri, 30 adhuhuri, 30 alasiri, 30 maghrib, 30 isha, ni ngapi hizo? Ni 150, si ni hivyo? Tunasema hizo ni 150 bilisan, kwa kutamka. Kwa nini? Kwa ulimi ni 150 tu, sio nyingi, nyepesi sana. Wa alfun wa khamsumiata fil mizan, lakini hisabu yake kwenye mizan mbele ya Allah ni 1500. Hesabu ya hiyo 150 kila moja inalipwa kwa ngapi? Kwa 10. Kwa hiyo kama kila moja kwa 10 inakuja 1500 ajr, malipo ni sawia na mtu aliyetenda mema 1500. Kule kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 10 alfajiri, 10 adhuhuri, 10 alasiri, 10 magharib, 10 isha, 30 30 mara tano ni 150. Kwenye mizani mbele ya Allah ni 1500. Jambo jepesi sana kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam. Jambo la pili, tabia ya pili ikimalizia, wa idha awa ila firashihi, na jambo lingine la pili, tabia nyingine ya pili ambayo akiishi nayo Muislamu ataingia peponi ni pale atakapoenda kwenye malazi yake. Sote tumetoka kulala, sote tuliingia malazini jana usiku ama usiku wa kuamkia leo. Sasa hapo kwenye malazi hayo, yusabbihu thalathan wa thalathin, aseme subhanallah mara 33 hapo kitandani ameketi au amejilaza kwenye pilo lake. Wayahmaduhu thalathan wa thalathin, kisha aseme alhamdulillah mara 33. Wayukabbiru arba'an wa thalathin, kisha aseme Allahu akbar mara 34. Hiyo nayo nyepesi mazito. Tushamaliza shughuli zote, tushapata chakula cha usiku, tushakoga, tushaswali isha, umeshabwaga kichwa chako kwenye pilo yako, umeelekea, umelazia mkono wako wa kushoto wa kulia, alafu msabihi Allah 33, umsifu Allah 33, umtukuze Allah 34. Kazi hii ni nyepesi pia. Fatilka mi'atun bil lisan, Mtume anasema hizo ni 100. Kwa nini? Kwa ulimi 33, 33, 34, ukiongeza pamoja ni 100 kwa ulimi.
Wa alfun fil mizan, na kwenye mizani ni 1,000 hiyo, hiyo ni 1,000 hiyo. Kisha Mtume akasema kumalizia maneno hayo, akasema wa ayyukum ya'malu fi yawmihi wa laylihi alfaini wa khamsumiata sayyi'a, na ni nani wenu nyinyi watu, ni nani kati yenu anayefanya madhambi kwa siku moja, usiku wake na mchana wake, madhambi 2500? Yuko? Kwamba eti umedanganya mara 300, ukasengenya mara 400, ukafanya jambo ukazini mara 20, yani mpaka ikihesabiwa yale makosa yamefika 2500. Yuko? Ha? Kwa siku hii moja 24 hours kuna mtu anaweza danganya mara 2000 hapo? Yaani wadanganya kutoka huko stendi huko, wadanganya ukija kitu kama mdanganya mpaka ufike msikitini, mpaka hesabu ya uongo ifike 800, hesabu ya masengenyo ifike 300. Ipo hiyo? Kama hakuna, inaashiriwa yale tuliyokuwa nayo yanafutwa na hizi, tunaingia wapi? Peponi. Kama hatuwezi kutenda madhambi 2500 kwa siku moja, basi mema haya yanatosheleza siku ingia wapi? Janna. Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, sabaqa almufarridun, wametangulia wako kivyao wanaomtaja Allah tabaraka wa taala. Tasbihi hizi ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ukizitaja tasbihi hizi kisawasawa, unaingia wapi? Janna. Ndugu zangu, watakaofanyia kazi maneno haya Mtume ni wachache, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.